Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea leo kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, leo kama tunavyofahamu kwamba ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya mwanadada Princess Tiffah au Princess Latiffah, na amezaliwa siku kama ya leo, tarehe kama ya leo, mwezi kama wa leo, lakini kasoro mwaka tu. Sasa kama tunavyofahamu kwamba siku kama hii ya leo Tiffah ana wazazi wake wote wawili, Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz. Tumeona vitu mbalimbali ambavyo sasa hivi vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Tumeona Tiffah akiwa anazungumza kwamba kwa nini baba yake hajampigia simu wakati anajua kabisa kwamba leo ni siku yake ya muhimu ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Design kama alikuwa busy mpaka anasahau kwamba leo mtoto wangu anazaliwa.
Kweli. Anazaliwa.
So Tiffah design kama hakupenda hivi, ndio maana tukaweza kukuletea moja kati ya story hiyo ambayo imetoka kwa wewe mwanafamilia 2gether, nadhani umeipata kwa ukubwa zaidi. Vile vile tukakuletea kitu ambacho Tiffah ameweza kukiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram katika siku hii ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwamba siku kama ya leo bwana, hapo zamani za kale alizaliwa Princess Latiffah katika ardhi ya Tegeta Madale. So ukiachana na hivyo ni kwamba Diamond Platnumz bwana, kama tunavyofahamu kwamba yeye pia leo lazima afanye kitu kwa ajili ya mtoto wake.
Kweli.
Sasa tutakusogezea hiki ambacho kaweza kukifanya kwenye ukurasa wake wa Instagram, na huenda kwa hapo baadaye tukaja tukabaini kwamba tayari pia hata kipunga au mawe au tunaita fedha au zawadi yoyote ambayo maybe ikaituma kutoka hapa nchini Tanzania kwenda kwa Princess Tiffah au kutoka sehemu yoyote kwenda kwa mwanae, basi tutakujuza.
Au zawadi yoyote.
Lakini kwa sasa hivi hakuna kitu kama hicho bado.
Ya kweli.
Yuko katika harakati labda za kukitafuta au tayari ameshakituma, lakini bado hajatusanua kwamba ni nini ambacho kimetumwa kule, kwa sababu hao ni mastaa.
Mamake hajatusanua. Ya kweli.
Kwa hiyo kila kitu ambacho wanakifanya lazima wajivunie, bwana baba katuma hiki, mama kanunua hiki, baba unajua zile ya, ili mradi tu uendelee kuzungumziwa mitandaoni.
Ya. Ya kabisa.
Si unajua tena mitandao yetu hii, pasipo kufanya vitu vya kushangaza, muda mwingine unaweza mtu akakuchoka ukasahaulika, lakini unapokuwa unafanya matukio kama haya na nini, lazima unaendelea kuzungumziwa kila itwayo leo, na mtoto vile vile anaendelea pia kuzungumziwa na ustaa wake unazidi kukua kila itwayo leo.
Kweli. Kweli. Wanakukumbuka.
Ndio maana pale mwisho Princess Tiffah anasema kwamba historia yake huyu mtoto ni ya kushangaza sana, lakini bado inaendelea.
Ya.
Bado inaendelea. So Diamond kaweza kumposti Tiffah kwenye ukurasa wake wa Instagram, na kitu ambacho kakiposti ni ile video ambayo inaonyesha akilalamika, na hapa chini akaja akaandika kwamba happy birthday to the love of my life. Happy birthday to the love of my life. Anasema kwamba words can't express how much I love you my T, Princess Latiffah. Kwamba heri ya kuzaliwa au pendo wa maisha yangu, pendo la maisha yangu, kipenzi cha maisha yangu.
Kipenzi cha maisha yangu.
Akasema kwamba maneno tu hayatoshi kuelezea jinsi gani ambavyo nakupenda wewe, mama maiti wangu. Alafu akamalizia pale Princess Latiffah. Zari the Boss Lady ndo mtu wa kwanza aliyekuja kucomment na kusema kwamba akuweka tu vimoji vya kushika kichwani na kuweka vimoji fulani vya love.
Weka love.
Baada ya pale namuona Zuchu amekuja kusema kwamba Princess T, happy birthday to you. Princess T, happy birthday to you. Sasa naona hapa baada ya Zuchu kwa amecomment, naona comment za watu hapa ni nyingi. Sasa unajua huyu ndo anamkadiria kwamba wanabuni, wanahisia kwamba huenda akawa ndo mlezi wa watoto kwa baadaye.
Wanahisi wa watoto.
So huyu hapa anasema kwamba official Zuchu, mama mwambie Simba video chetu kimoja kimezima studio wiki sasa, alafu sie tunaumia huku maana Wasafi dam dam, majirani watasema tu. Kwamba huyu hapa anaulizia kuhusiana na ile video ambayo nanili.
Anaomba video.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba Zuchu jiandae bwana kumlea Tiffah katika mazingira yaliyo bora zaidi.
Wanamtafuta tu.
Wanamtafuta tu, unajua watu maneno chuk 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 aga zikosekani.
Kweli.
Kuna anasema kwamba mbona kama kuna mtu anatumia akaunti feki, anatumia jina lako na wewe umekaa kimya bwana. Lakini anasema kuna mtu anatumia akaunti yake alafu ni fake na anatumia jina lako. Kwa hiyo sasa huyu hapa mwingine anasema kwamba usitufokee.
Nani Zuchu sasa asitufokee.
Zuchu anasema anaambiwa usitufokee. Lakini kuna mwingine anasema kwamba huyu ni Gigimane OG anasema kwamba you must call her Happy birthday to her. Anasema kwamba inabidi bwana umuite.
Alo, aje Bongo.
Aje Bongo bwana, si unajua tena hawa ndo wadau wenyewe.
Kweli. Kabisa. Washikaji zake Diamond. Kabisa.
Kuna sema kwamba mtoto wa kike ni wa baba. Happy birthday ti yake. Kuna sema kwamba Gigy Money, huduma ya wasaidizi wa kazi waliopewa mafunzo ya usafi na malezi ya watoto wadogo wapo hapa. Ametangaza biashara yake kijanja.
Tangazo lake.
Kuna anasema kwamba unamwambilia mwenzio unaiba majina ya watu tu. Naona mwingine hapa Mose Iyobo yamekuja kuweka vimoji fulani vya keki na naona hapa yeye kuunganisha kitu chochote, lakini vile vile namuona Uncle Shamte yamekuja kusema kwamba Diamond Platnumz, why you didn't answer Sister T call, kwamba huyu ni Uncle Shamte babu wa mtoto. Anasema kwamba Diamond, kwa nini hukumjibu bwana dada T simu yake, yani kwa nini hukupokea? Vile vile naona hapa comment za watu zilikuja wakaambatanisha hapa kwenye hii comment ya Uncle Shamte ni nyingi kweli. Huyu hapa anasema kwamba Diamond please call her back. Kuna mwingine anasema kwamba Uncle Shamte exactly. T is always asking why he never picks her call. Huyu hapa mwingine anasema kwamba hii jamani, hata mimi nimejiuliza kwa nini Diamond Platnumz hakuweza kupokea simu ya mtoto. Lakini vile vile namuona hapa huyu katibu wa Mbeya amekuja kusema kwamba jamani, Zari kashaanza. Kwamba tumeona pale comment ya Zari.
Ya Zari.
So katibu wa Mbeya anasema kwamba Zari kashaanza.
Lakini Zari alimunifollow Diamond. Lakini kaja comment.
Kaja comment bwana. Na tumeangalia pale kwa Zari bwana, hamna Diamond pale.
Diamond hayupo kabisa, lakini kamkumbuka leo bana kwa sababu ni siku alikuwa anasikilizia kwamba nione kama atakuja atamposti mwanangu, umeona?
Ase. Kamkumbuka.
Lakini Diamond lazima angefanya kitu kama kile kumposti mtoto wake kwa sababu ni damu yake ile, alafu siku yake ya kuzaliwa lazima amtakie.
Kweli.
Ni sio yeye peke yake, ni mastaa wengi wameweza kumtakia, familia nzima WCB imemtakia.
Kweli. Kweli. So katibu wa Mbeya baada ya kusema kwamba Zari kashaanza, naona hapa watu ni wengi ambao wamekuja kucomment. Huyu hapa anasema kwamba katibu wa Mbeya, nilijua tu lazima ucomment hapa. Kuna mwingine anasema kwamba huyu sana analipwa na huyu anasemaje huyu? Anasema kwamba huyu si analipwa na Hamisa Mobetto ili amsifie kutwa na kumponda Zari. Sasa ataanzaje kumsema bosi wake ambaye ni Hamisa bwana? Kwamba katibu wa Mbeya analipwa na Hamisa Mobetto ili amsifie na mponde Zari Boss Lady.
Amsifie
Huyo mwingine anasema kwamba katibu wa Mbeya, hebu ache umbea, akaanza nini sasa? Kama unamtaka Mondi si uende na wewe akakutie mimba uzae. Maana naona sasa hivi kila mara tu unamponda huyu jamaa. Anasema kwamba katibu wa Mbeya kwamba ila katibu Zari atafikiri Zari utafikiri ni mke mwenzio vile uone aibu. Kwamba anavyomwandama
Anavyomwandama, anavyoongea, utafikiri mtu na mke mwenzie.
Tanzania mtu na mke mwenzie. Namuona hapa Rosalie kaja kusema kwamba so cute, happy birthday princess. Naona hapa Inos B, Inos B bwana ni mshikaji wake sana na huyu jamaa.
Ya sana.
Yamekuja kwa akisema kwamba you must call her now bwana, kwamba inabidi aumuite.
Amuite aje bongo bongo.
Waje bongo bongo. Namuona hapa Eddie Kenzo yamekuja na kuweka love. Vile vile hapa namuona Hamisi Kigwangalla kusema kwamba happy birthday to you the little princess, Princess Tiffah. Many years, kwamba many happy returns of the day to come. Naona hapa wengine anasema happy birthday to her. Kuna wengine anasema kwamba Baba T, ongela sana bwana. Kuna wengine anasema kwamba happy birthday Tiffah, na komenti nyingi kadha kadha ambazo wadau wamezidondosha hapa. Bwana, hayo ndo maoni baadhi ya wadau ambao wamejitokeza kwenye ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz baada ya kumposti Tiffah na kumtakia heri yake ya kuzaliwa.
Kweli.
Bwana, wewe una maoni gani? Weka komenti yako hapo chini na sitapita nao, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.